Karibu tena wakati mwingine. Leo tuna kitu kizuri ambacho kitakusaidia, utajifunza na kitaleta matokeo chanya kwenye maisha yako. Sasa mambo ya kuchukulia hatua, utajifunza mambo ya kuchukulia hatua unapogundua kuwa umeanza vibaya. Mambo ya kuyachukulia hatua, nini ufanye, ufanye nini unapogundua kuwa umeanza vibaya. Mara nyingi mtu anapojikwaa akaanguka, yule mtu huwa habaki amelala pale chini. Mara nyingi yule mtu kitu ambacho huwa anafanya huwa anainuka. Baada ya hapo anajikunguta, anajifuta uchafu kama amechafuka na kuendelea na safari. Kwa hiyo haimaanishi unapokuwa umeanguka unatakiwa ubaki umelala pale chini. Lazima ukubali kuinuka na kuanza safari nyingine. Sasa hatua gani unapaswa kuzichukua unapogundua kuwa umeanza vibaya? Sasa watu wengi huwa wanagundua kuwa wameanza vibaya baada ya kuona wameanguka chini, au wengine wakiwa wamegundua kuwa wako katika hatari ya kuanguka, ndipo huwa wanakuja kugundua kuwa wameanza vibaya. Sasa unajua kitu cha kunoti hichi, si jambo rahisi kugundua kuwa umeanza vibaya kama wewe sio mtu ambaye unajifunza kupitia watu wengine, au kama sio mtu ambaye huwa unajifunza kwa kusoma vitu fulani fulani vitakavyokusaidia kwenye sehemu yako ambayo unajihusisha nayo. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza kwa watu wengine na ni vizuri kutafuta maarifa ya kila siku kuhusu kitu ambacho unakifanya, ili usije ukawa na mwisho mbaya kwa sababu ya kuanza vibaya. Sasa umewahi kusikia kuna watu wanasema bora nisingeanza biashara na yule mtu fulani. Wengine wanasema mahusiano niliyoingia, yani bora nisingeingia kabisa. Kwa huwa inafikia watu wanajuta. Wengine utawasikia wanakwambia kwamba yani ningejua nisingesomea ile kozi ambayo nimeisomea. Kwa hiyo mtu anafikia hatua anajuta kwa nini alianza vibaya. Mtu unakuta amesoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, anakuja kujuta kwamba kozi niliyosoma haikuwa kozi niliyokuwa ninaipenda. Sasa nini unatakiwa ufanye unapogundua kuwa umeanza vibaya? Okay? Kuna mambo ambayo huwa yanamkuta mtu ambaye anachelewa kugundua kuwa ameanza vibaya. Yako mambo mengi ambayo huwa yanamkuta mtu ambaye amechelewa kugundua kwamba alianza vibaya. Jambo la kwanza, huyu mtu anapogundua kuwa alichelewa kuanza vibaya, huwa anakuwa na hofu ya kuanza upya. Huwa anakuwa na hofu ya kuanza upya. Ndio maana wanasema nyoka akishakung'ata kila jani likikugusa unahisi labda ni nyoka ametokea amekung'ata, sio? Sasa unapoanza vibaya, wengi huwa wanajawa na hofu mioyoni mwao, wanashindwa tena kuanza kile kitu walichokuwa wanakianza. Kama ni biashara, mtu anashindwa kuanza. Kama ni masomo, mtu anashindwa kuanza kusoma labda kozi sasa anayoipenda. Lakini kitu kingine, watu huwa wanakata tamaa ya maisha. Mtu anapogundua kuwa ameanza vibaya na amemaliza vibaya, huwa anakata tamaa ya kusonga mbele. Umewahi kuwasikia kuna wazazi wanasema kwamba kama ningesoma nisingekuwa katika hali nilionayo. Kwa nini anafikia hali ya kukumbuka, ya kuanza kujutia hicho kitu? Ni kwa sababu mwanzo wake ulikuwa ni mbaya. Sasa mambo ya kufanya unapogundua kuwa umeanza vibaya, ufanye nini unapogundua kuwa umeanza vibaya? Jambo la kwanza, kubaliana na uhalisia. Kubali kwamba ulianza vibaya. Kubaliana na uhalisia kwamba ulianza vibaya, kwa sababu unapokubali kwamba ni kweli ulianza vibaya, inakupa nguvu ya kuanza upya tena. Lakini ukiwa mtu ambaye hautaki kukubaliana na uhalisia, sio rahisi kuchukua hatua ya kuanza upya. Lakini kitu cha pili, fanya uchunguzi kujua sababu zilizokufanya wewe kuanza vibaya. Fanyia uchunguzi, tafuta kujua nini ilikuwa sababu ya wewe kuanza vibaya. Itakusaidia sasa ili ujue unavyokianza hicho kitu unaanzia wapi. Kwa kama ni kwenye masomo, kwenye mahusiano, kwenye biashara, katika sehemu yote ya maisha, jaribu kutaka kujua. Jambo la tatu, jitie nguvu mpya na kuanza tena kwa kasi tofauti na ulioanza nayo mwanzo. Jaribu kuanza kwa kasi tofauti na ulioanza nayo mwanzo. Asante kwa kunisikiliza. Tukutane tena tunapokutana kila siku. Ulikuwa nami, nashukuru kwa kunipa wakati wako. Asante sana.